Vitendo hivi vya ukatili vinaashiria uwepo wa migogoro ya kifamilia inayotokana na sababu mbalimbali ikiwemo kugombania mali. Watu wanagombania mali kwenye familia zao, lakini familia hizi ukiangalia ziko pale pale kijijini ambako kuna uongozi wa kijiji. Watu wanagombania mali mpaka stori ya kugombania mali inakuwa imeenea kijiji kizima. Uongozi hauchukui hatua, hauingilii kati. Tuna vyombo vyetu vya dini na imani mbalimbali vinakuwa vimesikia, havichukui hatua, kila mtu anakwepa. Hizi kamati za amani za vijiji zilizoko huko ndio masuala ambayo wanatakiwa wayaangalie. Lakini tunakuwa na ustawi wa jamii, tunakuwa na maendeleo ya jamii, watu wanagombania mali, inakuwa mzozo kweli kweli, viashiria vyote vinakuwa vimeshaonekana, hakuna mtu anaingilia. Hii sio sawa. Lakini pia sababu zingine ukiacha kugombania mali ni matatizo ya kisaikolojia ambayo hayapatiwi ufumbuzi mapema. Kunakuwa na matatizo ya kisaikolojia, tuna wataalamu wetu wa afya wanaweza wakayagundua, wanaweza wakaelimisha jamii, tukaweza kujua kabisa huyu ana msongo wa mawazo, huyu tabia zake kwenye jamii hazielezeki elezeki vizuri. Watu wanakuwa hawafanyi hizi kazi zao, tunakuja kupata matokeo mabaya wakati viashiria vyote vilishaonekana. Lakini sababu nyingine ni jamii kutotekeleza wajibu wake kama nilivyosema, wa kutunza na kuimarisha ulinzi kuanzia ngazi ya familia. Ukiangalia sababu hizi na ukagundua kwamba zipo kwenye jamii alafu zinatokea, maana kwamba ni jamii imeacha wajibu wake, kila mtu amejitoa, amepita pembeni. Tunataka salamu hizi zifike kwamba kama tunataka taifa lenye utulivu na amani na upendo, inatakiwa ianzie kwenye familia, ianzie kwa kiongozi wa dini ile, ianzie kwa kiongozi huyu wa serikali ya kijiji, kiongozi wa serikali ya mtaa, ianzie kwenye makundi yetu ya kijamii ambayo tunajadili habari za maendeleo. Tujiulize, hivi tunaendeleza nini sasa kama pale tunaona kuna tatizo, ili mifumo yetu ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii iweze kusikia hizi taarifa kwa wakati na kuchukua hatua. Tusipofanya hivyo, tunajiwekea akiba ya kizazi ambacho ni kikatili, kizazi kilicho kikorofi. Hata sisi tusiofanya wajibu huo hivi sasa tukiwa na nguvu, kila mmoja kwa nafasi yake, tutakapozeeka ndivyo tutakapofanyiwa. Kwa hiyo kama tunataka tuzeeke kwa amani, kwa heshima, tuzeeke kwa upendo, lazima tuwekeze basi kwenye kuhakikisha huko kwenye jamii zetu viashiria vya ukatili vinapojitokeza tuingilie kati, tujue tatizo ni msongo wa mawazo, tatizo ni mgomvi wa mali, tatizo ni ugomvi wa wivu wa mapenzi, tatizo ni ugomvi wa kitu gani, ili haya mambo tuyaweke sawa. Kama hatuwezi kufanya hivyo, tunakwepa huu wajibu. Iwe ni nyinyi wanahabari kwa rika lenu hamtapeleka hizi taarifa kuelimisha watu, iwe ni mimi, iwe ni wale, fainali uzeeni. Ukifika miaka 60 kwenda 70 nguvu zimekwisha, utakuwa na kundi kubwa linakuzunguka lenye watu ambao akili zao ndio hizo, hazikutengenezwa toka utotoni, toka kwenye ujana, na wewe watakupiga, watakuua. Ukatili uwe kielelezo cha uibilisi, uwe kielelezo cha ushetani. Kama wewe unaona mtoto wako mtukutu, wewe basi na wewe unaweza kawa hujui kumlea, tafuta watu waadilifu kwenye jamii, wakabidhi mtoto wakusaidie. Si ajabu tatizo ni wewe mlezi. Kama wewe umezaa, umeoa mwanamke unadhani ni mkorofi ndio uliyempenda, basi usimtwange mwichi mpaka apasuke kichwa. Tafuta watu wanaoishi kwa upendo katika jamii yako, wakufundishe wanaishije. Na wewe mama, kama mwanaume ulimuoa huyo ana hekima nyingi zimepitiliza, mpole, usimnyanyase. Usimnyanyase, muheshimu. Kama unaona kwamba anakuuziuzi, nenda kwenye kanisa, nenda kwenye msikiti, nenda kwa watu waadilifu ambao wameoana siku nyingi, wakueleze jinsi ya kuishi. Iwe aibu. Yaani mimi waziri wa afya mwanamke, afu naletewa kesi ya mwanamke umenyanyasa mwanamume, kweli inapendeza hii? Wanawake wenzangu, hebu tuyaache haya mambo, tunaweza tukaishi na wanaume wetu vizuri. Na nyinyi vijana mnaoua wazee na kuwapiga wazee, na nyinyi mtakuwa kundi la ibilisi. Kipi mzee anachokuuzi wewe? Wewe na wewe utazeeka, kitainyanyuka kizazi kingine kitakachokuwa na nguvu kuliko wewe, kitakufanyia hayo uliyoyafanya. Unaomfanyia mwenzako atakurudia wewe.